Onyesha hapa zinazosababisha niwaambie mimi ni mgombea, na kuanzia leo mimi nazindua kampeni na tupite nyumba zote kwa ajili ya kuomba kura ya Pamba, ya Mheshimiwa Esther na kura ya Tundu Lissu. Kuna mambo yametokea ya kihuni sana ambayo tulifanyiwa hapa. Mliambiwa Pamba amewahi kufungwa, si mliambiwa? Wakagushi kwamba mimi nimefungwa. Mimi nikawataka walete nakala ya hukumu, nakala inayosema Pamba ulihukumiwa tarehe fulani sehemu fulani na adhabu uliyopewa ni hii. Hawakuleta. Walichoenda kuleta, wakaenda kuleta namba ya kesi, kwamba nina kesi iliyotokana na uchaguzi wa serikali za mitaa inayoendelea. Wakasema hiyo ndio hukumu. Hao ndio CCM na mtu anaitwa Ntiruhungwa. Sasa walivyoweka hilo pingamizi, mimi nilijibu kwa wakati kwamba sijawahi kufungwa, na uteuzi wangu ukaendelea hapo katani kwa msimamizi msaidizi. Huyo mtu anayeitwa Ntiruhungwa akaenda akathibitisha kwamba mimi nimefungwa pasipo kuweka vielelezo vyovyote.
Nimewekewa pingamizi na pingamizi lenyewe nawekewa pingamizi kwamba mimi nimeshtakiwa mahakamani, nina kesi mahakamani. Ndugu zangu Wanatarime, ni kweli kabisa nina kesi mahakamani, kesi namba 148 ya mwaka 2020 ipo mahakamani na inaendelea. Ilikuwepo tarehe 15, ikawepo tarehe 5 hii iliyopita, ila sijawahi kufungwa. Kipengele namba 8 cha fomu ambayo inaturuhusu sisi kuweza kugombea kinasema uwe umeshtakiwa kwa kosa la jinai na baada ya kushtakiwa uwe umefungwa. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi watu wa Tarime, sijawahi kufungwa. Leo mtu anakuja anasema Sauti umeshtakiwa, kwa hiyo tunakuengua. Nikawaambia mimi najua kutafuta haki na nitakwenda kuitafuta.
Ntiruhungwa ameengua madiwani wetu kijuni kabisa, akafoji barua, wameshindwa kueleza hapa. Sauti amepeleka pingamizi saa 10 kasoro dakika 4 tarehe 26. Pingamizi limepokelewa saa ngapi? Limefanyiwa kazi saa ngapi ndani ya dakika 4? Ntiruhungwa anaandika barua, amefoji barua, ameandika tarehe 26, anakabidhi madiwani wetu tarehe 28 bila aibu. Na yule msaidizi wa uchaguzi mbunge tumemrekodi, anakiri kwamba amewakabidhi tarehe 28 saa 2 asubuhi. Tunaomba fomu namba 12, anakataa kutoa na waleta jeshi la polisi kutufukuza. 10 9 10, Kaijage Kawisha ambaye ni mwanasheria wa serikali binafsi amenitamkia barua ya Pamba kurejeshwa, anaye Ntiruhungwa. Barua ya Sauti kurejeshwa, anaye Ntiruhungwa. Nimwambie RCO na IGP wamtake Ntiruhungwa atupe barua madiwani wetu waende kwa wananchi.